Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishtumu nchi ya Rwanda kwa kukiuka mamlaka yake ya kujitawala, kufanya ukatili dhidi ya raia na kuvunja sheria za kimataifa katika mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Nilibahatika kufanya mazungumzo na Omar Kavota ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu, lakini pia anachanganua maswala ya kisiasa. Nimesema naye moja kwa moja kutoka Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Omar Kavota malalamiko ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa inatamka mara kwa mara dhidi ya Rwanda kuhusu swala nzima la mgogoro wa kivita nchini mwake yanatosha katika kutatua mgogoro wa kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Omar Kavota alianza kwa kunijibu.
Kusema kweli, malalamiko hayo hayatoshi. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupaza sauti hii ni namna ya kushawishi jumuiya ya kimataifa iweze kuingilia kati hali ya mambo na kuweza kuona iwapo inaweza kutia ushawishi mkubwa hivi kwamba serikali ya Rwanda iweze kuacha sera yake ya kuendesha huo ukatili ambao unashuhudiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndiyo maana ukiona makamu waziri wa sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuanzisha kampeni ambayo kwa hiyo anaomba koti ya kimataifa ICC iweze kuanzisha utafiti kuhusu hayo maafa ambayo nchi ya Rwanda inaendelea kufanya katika maeneo haya, ikiwemo uhalifu wa kivita, ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, uporaji na hata uvamizi. Na hiyo ni kwamba serikali ya Kongo inapenda jumuiya ya kimataifa isiendelee kufumba macho na kufunga masikio kwa kile ambacho kinasadikiwa kuwa kilio cha Wakongomani.
Umegusia hili swala la naibu waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuitaka mahakama ya kimataifa ya ICC kuingilia kati au kufanya uchunguzi wake katika yale ambayo yanaendelea kujiri huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo huyo naibu waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza kufunguliwa kwa kesi dhidi ya Rwanda Septemba 26 mwaka huu mbele ya mahakama ya haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye makao yake makuu Arusha nchini Tanzania. Hili linaweza kusaidia?
Ni namna tu ya kuweza kusukuma jumuiya ya kimataifa kwa ujumla isiweze kuwa baridi au kunyamazia kile kinachoendelea. Na upande wa hii koti ya Kiafrika ya huko Arusha, nia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuweza kusukuma mataifa ya bara kwa ujumla iweze kufuatilia kinachoendelea na iweze kuhakikisha kuwa kuna sheria ambayo inatendeka.
Kuna pia hii taarifa ya Kongo kuweza kutishia kujiondoa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki endapo jumuiya hiyo haitaiadhibu Rwanda. Unadhani huu ni uamuzi sahihi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Kwanza inaonekana ya kuwa nchi ya Kongo imechelewa kukamata hiyo hatua, sababu kilicho cha kweli ni kwamba hii jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki inajaa wanafiki na inajaa watu ambao hawafanyi chochote kumaliza mzozo ambao unashuhudiwa kati ya nchi ya DRC na Rwanda. Yaani inaonekana wazi ya kuwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, huku tukitaja mfano kama nchi ambazo ziliweza kutia askari wake kuja kusaidia DRC, ikiwa tu kutosha nchi ya Burundi, nchi zote zingine zilionekana ya kuwa zilikuwa upande wa Rwanda, na DRC yenyewe haipate chochote katika kuingia katika hiki kikundi cha kanda ambacho ni jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki. Iwapo nchi ya DRC inatishia kujiondoa katika muungano huo, tunafikiri ni sahihi, ni kitu ambacho sharti kifanyike na kingaliweza kufanyika siku zilizopita, sababu kwa kweli wananchi wa Kongo hawaone kama Eastern Africa Community inawasaidia kwa nini, isipokuwa kuwa miongoni ama kuwa kusaidia mvamizi wa nchi hii, yaani Rwanda.
Tumalizie na hili, kuna sakata ambalo limejitokeza huko au kuripotiwa katika mpaka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda huko Rubavu huko. Inasemekana kwamba mzalendo mmoja au ambao wanaungana na jeshi la taifa la DRC kuweza kumsaka adui kama wanavyodai wao, waliweza kurushiana risasi na askari wa Rwanda mpakani huko. Hii inaonyesha kwamba wazalendo wameanza kuchoshwa na hali ya kivita huko nchini mwao.
Ndiyo, hata iwapo mimi binafsi siwezi kuunga mkono namna huyo kijana anayeitwa Mzalendo aliweza kufanya, lakini nafikiri ya kuwa ni sura ya kuonyesha kuwa walio wengi huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamechoshwa na kila mtu anafikiri namna anaweza kutenda pengine ndiyo inaweza kusukuma suluhisho la haraka. Hasa huyo kijana ameweza kufanya hiki kitendo ambacho ingawa mimi mwenyewe sikiunge mkono, lakini ni namna ya kuonyesha kuwa angalikuwa na nguvu yeye mwenyewe ya kumaliza huo mzozo, pengine angalifanya kile ambacho kinawezekana katika nguvu yake. Sasa kwa bahati mbaya amechukua njia isiyokubalika, ndiyo maana tunaona kuwa mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imemshika huyo kijana, imempeleka korokoroni, sababu kile ambacho amefanya kwa kweli kimepelekea hata kuwagusa wale ambao hawana hatia, sababu kati ya wananchi wa Kongo na wananchi ya Rwanda hakuna shida, hakuna shida yoyote kati ya raia wa kawaida wa Rwanda na wa Kongo, lakini shida iko kwa viongozi wa Rwanda. Kiongozi mkubwa wa Rwanda ni Paul Kagame. Yule ndiye siasa yake inakuwa ya ubeberu, siasa ya kutia kuchochea vita, siasa ya kuchochea poraji, uvamizi. Huyo ndio adui wa Kongo, lakini wale wa raia wa kawaida hawahusiki kwa chochote. Sasa huyo mzalendo wakati alienda huko, kabla kando na kuenda kupiga risasi yake kwa askari ama kwa watu ambao wanamsaidia Paul Kagame, aliweza kupiga risasi huku na huku, na wale ambao hawahusiki kwa chochote, ambao hawana hatia, nao waliguswa. Hiyo ndio tu ambayo inaweza kulaaniwa katika tendo ya huyo kijana mzalendo, lakini ni kuonesha kuwa raia wamechoka, na iwapo wangalikuwa na nguvu kuzidi serikali ya kuweza kumaliza kitu chenyewe, wangeweza kufanya hivi. Na sharti jumuiya ya kimataifa ione ya kuwa raia wa Kongo wamechoka na wanahitaji ni amani, wanahitaji ujirani mwema, wanahitaji usiwe na vita kila kukicha kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda.